Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Na mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu ni furaha na bashasha kuwa naye si mwingine ni dada yetu Intifadha Bashir ambaye leo atatuangazia masuala mengi kuhusiana na ndoa pia, na mojawapo ya vitu ambavyo ataangazia katika awamu yetu ya kwanza ni kuhusiana na kanuni za mapenzi na ndoa. Kwa kizungu anakuambia ni Laws of Love and Marriage. Na tukielekea kwake atatueleze zaidi na tumkaribishe pia naye, tushamzoea na tutapenda sana kuzidi kuwa naye siku zote zaidi. Karibu. Assalamu alaikum.
Ahsan, walaikum salam warahmatullah. Ramadan Mubarak.
Waso makbul. Najua Ramadhani inatupeleka peleka.
Alhamdulillah. I know, lakini tunashukuru kwa sababu ikiwa unafanya mambo ya kheri pia inakuwa ni ibada.
Alhamdulillah kabisa.
So tupo katika ibada.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah ya.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Nashukuru tena kwa kupata nafasi hii ya kujumuika na nyinyi na nafurahi kuwa naitwa kila wakati.
Karibu tena. Alhamdulillah.
Inamaanisha tunafanya kazi nzuri, alhamdulillah.
Wanakuambia watu muhimu katika jamii ni watu ambao unafaa wape kipaumbele, maana wanajua ni manufaa gani wanapeana katika jamii.
Alhamdulillah. Ndiyo, na mimi nashukuru pia na natumai pia watazamaji wetu wanafaidika kwa sababu hilo ndo lengo kabisa, inshallah.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Naam.
Leo nimesema tuangalie kuhusiana na laws of love na marriage kwa sababu pia katika kupenda si umempenda mtu tu, lazima kuna masharti ama kuna kanuni ambazo they are socially acceptable.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
So miongoni mwazo ni if you want to be seen then be available. Hii inakuja kote kwa mtu anayetafuta mchumba na ambaye yupo ndani ya ndoa pia, kwa sababu unakuta mtu anasema mi natafuta mtu wa kunioa, but your social life is dead.
Naam.
You don't go to social places whereby people are going to see you. Na pia sisemi ile ati kujiuza ama kujitangaza, no.
Ndiyo. Ndiyo.
But nasema katika setting ambayo ni ya adabu. Kwa mfano, hujihusishi na watu, kwa mfano msibani pia unaitika, jamii na kuona.
Haujihusishi na watu. Ndiyo. Naam. Kweli.
Ukiwa na harusi nenda, ule dada nani, dada haifati.
Kweli.
Huwezi kujua unapata mume pale. Kuna na maulidi, kuna majlis iftar mwezi wa Ramadhani, ukiitwa itika, kwa sababu riziki lazo ni nyingi.
Kabisa. Nenda bwana. Maana mmoja alikwambia sio kwamba utakapokaa nyumbani utategemea mume akupate, na sio kila mtu anakujua.
Sio? Kabisa.
Kule kutangamana na watu kwa njia ambayo unajua ni halisia ya Kiislamu inavyosema, inakupa wewe urahisi kwenda angalau mtu anajulikana.
Ndio. Kutangamana na watu muhimu. Aha. Ndio. Ndio.
Inakuta mtu anauliza ule mtoto wa nani?
Ehe, exactly.
Naam.
Na pia katika ndoa unasema sometimes unakuta couples wanakuwa na matatizo, wanasema I don't feel like seen, my spouse does not see me, I don't feel heard.
Naam. Naam.
If you're not heard, do you speak? Kwa sababu kuna ile we've turned our marriage into tumekuwa roommates.
Kweli, kweli, mazoea.
Okay? Unasema mazoea tu, anatoka kazini, anakuja, anakula, analala.
Ndiyo.
So you feel left out. My husband doesn't speak to me nowadays.
Kweli.
Hatukai tukaongea, we don't go out for dates. But are you available for the relationship?
Kweli.
Mnaweza kuwa physically you are there, but for your relationship, do you make dates? Do you make memorable times? Do you sit and play? Do you
Maana wengine wako na ile mantiki ya kwamba wanapo kabla ya kuolewa ndo wanaenda zile dates, lakini baada ya ndoa mtu anasahau labda, nafaa angalau nimtoe mke wangu siku moja nje.
Ndiyo, ndiyo. Sasa cha ajabu ni huyo ambaye unayeishi naye ndio unafaa kuwa kila siku unazidi kuongeza mahanjam ili kwa sababu ndoa tumesema ni mpaka tuzikane.
Kabisa. Ehe.
Okay, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia pia janna tuwe tutakuwa pamoja.
Lakini kitu kingine kabla tuendelee Intifadha, kuhusiana na swala zima, labda tuseme watu watakuwa wamezoeana kabla ya ndoa na wanafanya vile vitu ambavyo wanandoa inafaa haswa kufanywa katika ndoa.
Ndio. Aha. Aha.
Hii haileti kwamba unakuta sasa mnapooana inakuwa ni kama mmechokana, ni vitu ambavyo vimeisha.
Ndio maana tunarudi pale pale mwanzoni tukiwa tunazungumza tulisema you need to know who you are and what plans you have for yourself. Onga tukizungumzia pale ambapo watu walikuwa wana date for very many years. Mtu mumekuwa katika uchumba for 5 years.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpaka inafika pahali hata hamuoni sababu ya kuoana.
Naam.
Kuna wengine mpaka wanaishi pamoja na hawajasema ile kabiltu and they're very comfortable.
Kweli. Ehe. Naam.
Kuna mambo ambayo yanahitaji kufanywa during courtship. Okay, like maybe going for dates so that in mind ili tuweze kujuana. And it's very little that you can do. Na kuna mambo ambayo yapo katika boundaries ya ndoa peke yake. Sasa shida ni hatujui mipaka yetu ilipo.
Unakuta mwanaume anafanya yale ambayo anafaa kuyafanya ndani ya ndoa ndo anamfanyia mchumba wake. Naye msichana pia yale ambayo anafaa kufanya katika ndoa ndo anamfanyia mchumba wake. For example, a very good example, you're not expected to be going to your fiance's place to go cook, clean, wash.
Alafu sasa Kweli.
That is no.
Haiwezekani hiyo. Mimi pia nilisema hapana.
Why? Like why? Kwanza hata you're not even supposed to be going to his house to do what? Like unaenda kwake kufanya?
Alafu mwisho wa siku anaenda naoa mtu mwingine.
Exactly. Hata kama haendi kuoa mtu mwingine. Like why? Kuna vitu ambazo zinafaa kufanywa ukishanitoa kwetu kwa babangu, umepewa sasa huu ni mkeo, that's when.
Kweli.
Lakini unakuta siku hizi tunajiachia sana. Like wewe ndio umeshachukua majukumu ya kusafisha, kufanya yote yote ni wewe, kupika, everything. Unampa yale ambayo unafaa kuwa unampa mume wako ndo unapeana huko kwingine. Pia respect yako inashuka.
Kweli. Na ukiangalia kuna hili swala zima pale nyuma umetaja dating. Watu ni kama pia wanaichukulia tofauti. Maana wengine utasikia yule fulani aliongea kuhusu dating, kwa hivyo tunafaa kudate. Sasa kuna ile mipaka watu hawaelewi.
Ndiyo.
Mipaka ya dating ni ipi ambao Uislamu umesema.
Urudi katika Ndiyo. Urudi tu, ni simple. Rudi katika dini yako uangalie, kwa sababu huyu si mume wako. Kwa hiyo hata kama una date naye bado hajavuka, bado si maharimu wako. Kwa hiyo ikiwa unamdate mtu, I don't expect you guys to be holding and getting physical. No, you're not supposed to be confined in a room, just the two of you.
Shaking thing, yeah.
No, yale yote ambayo unafaa haufai kufanya na mwanaume ndio unafaa.
Unafaa kuwa ni hadharani.
Boundaries ni same. It's very simple. Ni sisi tunafanya mambo yanakuwa very complicated.
Kweli. No.
Na ukiangalia zamani zamani, mtu akija kukuchumbia, yani watu tulikuwa tunatoka nyumbani na heshima na taadhima kubwa. Kubwa kubwa kubwa. Unakuta labda tulijuana let's say labda a month, na ulikuwa unakuja kwetu kuniona, mamangu yupo ndo unakuja, ama unatumana watu wanakuja kujuana, ama tukitaka kutoka tunatoka labda na ndugu yangu in a very respectable setting.
Naam.
Na watu bado wanaenda kuoana. Lakini siku hizi mtu anasema no, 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 we have to court for a year. I need to see the kind of a person you are. And I need to know if you can cook, clean, whatever.
Wakati mtu hujui kala za mtu mpaka siku utakuwa naye.
Exactly. Unfortunately. Although dating is important tulisema, kwa sababu inakusaidia kutick zile boxes.
Ndiyo.
Kuna vitu utaanza tu kuziona na mapema unaona hii yes, hii no. Okay, so it is important, lakini pia don't waste your time na don't cross boundaries, especially za dini yako.
Ndiyo. No.
Kwa sababu dini ndio guideline. Kama hauna dini, I don't know unafuata guidelines zipi.
Hakuna.
Alright? Okay, cha pili ni if you want a marriage that is blessed, then choose a godly person. Kuna watu wanakuwa na struggles ndani ya ndoa, mtu anasema oh, mume wangu he does not pray with me, or haswali kabisa, or ukimtajia kwenda kanisani ama msikitini hataki.
Hataki.
Haya mambo uliyaona tangu mwanzo. And this mentality of I'm going to change a person, just remove it completely.
Kweli.
Sikatai watu wanabadilika, Haifa, nikatai watu wanabadilika, lakini pia usiingie na ile mentality that I'm going to change this person. If this person was not a godly person, kuna percentage kubwa kuwa anaweza kubadilika kutokana na matendo yako na pia approach yako, sababu inategemea utaniletea dini, utaintroduce dini yako kwangu kivipi.
Naam. Naam.
Okay? Kuna watu wanabadilika na kuna wale hawabadiliki kabisa. Kuna mtu ambaye haoni kama Mwenyezi Mungu ana nafasi ndani ya maisha yake.
Ndiyo. Naam.
Kwa hiyo na wewe unatarajia huyu ndo ambaye atakuwa na walid katika swala, katika dua, sijui dua komel, sijui nini. Yeye hayupo. Tangu mwanzo amekuonyesha this is not my lane.
Kabisa. Naam.
Okay? Na pia si kwa dua peke yake, but somebody who is akona ile fear of Allah. Sababu anyone who has fear of Allah atachunga mipaka yake pia na how he relates with you.
Kweli. Kweli.
Okay? A very good example, somebody who beats the wife or somebody who beats the husband. Okay, where is the fear of God in that person?
Hakuna, kwa sababu mtu afiki hana ile fear kwamba namuogopa Mungu na kwamba dini imesema usifanye hivi.
Exactly. Kuna mambo kuna ile hata kwa mfano sometimes umepatikana na hasira, like unataka unajua we are human, eh? Umeletana we na mume wako au na mke wako, and then unataka ku utter some words and then unasema we, unajirudi. So hey, mbele ya Mungu hii itakuwa haipendezi.
Kweli.
Unajirudi. So ile imani ya Mungu inasaidia kidogo kukufanya wewe ubaki katika boundaries.
Naam.
Lakini huyu mtu hana kabisa. Alright? Another thing ni if you want to be fought for, be valuable. Be valuable in like ili nione nataka kukupigania wewe Haifa, hata ndani ya ndoa pia.
Uthamini.
Ni nini kitanifanya mimi niseme Haifa is my one and only for the rest of my life? It's the value you bring to me. Na tulisema that marriage is a contract.
Kweli.
Nipe nikupe. Kwa hiyo mimi nimeingia, najua mimi mapungufu yangu ni kadhaa, na Haifa nimempenda kwa sababu nguvu zake ni kadhaa.
Kweli.
Kwa hiyo ikiwa Haifa ataingia katika maisha yangu, then najua I'll be able to manage stress kwa sababu she's somebody who's very calm. I love the way she communicates, so naweza kumletea matatizo yangu.
Kweli.
Unamwangalia mwanaume unasema, "Ay, mashallah, he's a good provider. Mimi maybe I'm not earning more, lakini at least yeye on the financial bit or taking care of his responsibilities he can." So unaona yeye kuna kitu analeta na wewe kuna kitu unaleta.
Ndiyo.
Sasa ikiwa ni mmoja tu analeta kitu,
Hapana usaidizi.
na pia tunarudi pale pale katika courtship pia.
Ndiyo.
Unaangalia, je, huyu mtu ambaye nataka kumuoa analeta value gani katika maisha yangu?
Ndiyo.
Isiwe unaoa tu just for the sake of marrying.
No.
No, sababu pia kuna mtu anasema, "Okay, maybe I want a housewife." But being a housewife is work. A housewife, yes, analeta utulivu.
A lot of work.
Somebody who turns a house into a home is not a joke.
Si rahisi.
Wale watu ambao wanaenda kazini, waume ambao wanaenda kazini na akina mama ambao wanabaki ndani ya nyumba, jua kuwa we mwanaume ukienda kazini, pia mkeo yupo kazini na kazi za ndani ya nyumba, na kazi za ndani ya nyumba haziishi, Haifa.
No.
Ile kuosha, kufua, kufuta, sijui kufanya nini, umekuja umekuta a warm environment, kumewekwa udi, kuna chakula, kuna environment safi ya wewe kutulia. It's work. This lady has put so much in that.
Hasa huwa nadhani changamoto huwa sana pale inapotokea mama anafanya kazi na mzee anafanya kazi pale nyumbani, mwanamke naye anahitajika afanye, na ukiangalia labda mida ambao wanaingia ni tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Saa zingine huwa
Ndo pale tunarudi pale pale nyuma tunasema you need to strike a balance, kwa sababu unfortunately in today's world for some reason inabidi tunasaidiana katika kuleta maybe income ndani ya nyumba na nini na nini.
Ndiyo.
So hatuwezi kusema kuwa mama ambaye anafanya kazi na yule ambaye yupo nyumbani, anayebaki nyumbani ni bora zaidi. Inategemea na value ambayo una add katika life yako, kwa sababu pia mnaweza kuwa wewe na spouse wako mume agree kuwa wewe utafanya kazi na mimi nitafanya kazi. Kwa hiyo hata kama tutaingia wote saa moja, lakini wewe kama mwanamke siku zote nafasi yako ni kubwa sana ndani ya nyumba.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo kuna kujipanga, Haifa. Siku hizi hata you don't have to cook yourself. You can either leta mtu anakumama, unachukua chakula kinaletwa, as long as both of you ndani ya nyumba mume agree that maybe weekdays I'm not going to be able to cook. Maybe I can prepare meals during the weekend, tunaziweka kwenye freezer, tukitoka kazini we just defrost, tunakula. Au unaekana labda kuna mtu anakuwa mnafanya delivery ya chakula, it's okay. Watafuta mfanyikazi wa kuja over the weekend to clean the house. As long as wewe kama mwanamke you're taking care of the roles in the house, even if in absentia, but they're being taken care of.
Naam.
But unfortunately unakuta mimi nipo kazini, mume wangu yupo kazini, then sote tukifika tunaanza kugombana. Oh, unione hata mimi nimetoka kazini, ingia jikoni, sijui nini nini nini.
Sasa utakuta ndo mwanamume anakuja juu, wewe ni mwanamke, kazi yako ni kufanya hivi na hivi na hivi.
Exactly. Exactly. Although hatuwezi kusema ati kazi ya mwanamke ni ya kusafisha nyumba ama nini.
No.
No, chores can be. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasaidia na kazi za nyumbani, but ni ule uelewano tu.
Kweli.
Ikiwa tutakuwa na muamala mzuri mimi na mume wangu, hata ukimwambia mume wangu, basi sote tumetoka kazini, naomba leo wacha unisaidie vyombo, huku labda mimi nikisaidia watoto homework na nini, mambo yanasonga.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini unakuta kuna mwanamke ambaye hafanyi kazi, mumeo katoka asubuhi ameenda kazini, umeshinda nyumbani siku nzima.
The whole day.
Na mume akitoka kazini akirudi nyumba ni chafu, hakujapikwa, hakuja nini.
Ndiyo.
That's where we are talking about what is your value. But utakuta kuna watu mume na mke wanatoka asubuhi na wote wanarudi jioni, lakini kutapikwa ndani ya nyumba, nyumba ni safi, watoto wako sawa nini, hawa watu wawili sio sawa. So ikiwa unataka kuwa valued, you should bring something to the table. And the fact that you're married is not a guarantee that you're going to stay with your spouse or your spouse is going to see you valuable.
Kweli. Kweli.
Every single day unabidi ujiongeze.
Kweli.
Elewa, eh? Okay. Another thing is, if you want to be admired, be of great character. Tabia yako, hulka yako, the way you socialize with people, the way you interact with your spouse every day pia. Kumbuka pia, despite the fact that wewe umeolewa ama umeoa, you're also supposed to still be somebody who is very attractive to your spouse. Isiwe ndio nimekuzoea kila siku na kuona, but nataka pia kila siku pia na mimi mapenzi yangu kwako yanazidi kunoga. Wanasema wa tangu nimuoe Haifa jamani, yani anazidi kuwa mzuri huyu mtoto. You know, there's that. There's that, eh.
Kuna vile ukisikia unasifiwa, mke wangu siku hizi nakuona.
Kabisa, mashallah. Ama hata katika akhlaki yako unaanza kuangalia, tulivyooana labda tulikuwa tuna struggle na jinsi ya kucommunicate na watu, jinsi ya kurelate na watu, lakini nikiangalia 5 years down the line, right now I'm in a better place. Mashallah, siku hizi akhlaki yako imebadilika, umekuwa mpole, umekuwa mzuri na nini na nini. You get it?
Naam.
Another thing ni if you want help, be vulnerable. Unakuta katika Katika ndoa pia kuna watu ambao maybe amekuwa self dependent so much in that kuna watu ambao hawajui kuomba msaada. Okay, and you assume that your spouse should read your mind and know that unahitaji help. Huyu haoni kama mimi nahitaji msaada. Huko huko jikoni ushagonganisha vitu nini nini, you're overwhelmed. You're here cooking, you're here cleaning, you're doing that, and maybe your husband or your wife is in the sitting room. Wewe una assume kwani yeye haoni. Just speak your it's just speak.
Maana kuna watu wengine huwa hawaongei.
Kabisa. Alafu mtu anakuja kuuliza, "Haifa, uko sawa?" Unasema, "Niko sawa bana."
Niko sawa. Kwa sababu umekasirika.
Alafu umekasirika. Na mimi nitachukulia lile nini, "Haifa, uko sawa?" Wewe umeniambia uko sawa.
Uko sawa.
Kwa hiyo mimi narudi kukaa, alafu bado unakasirika na kuuliza, wewe ukuona siko sawa. How am I supposed to read your mind, darling?
Alafu utakuta kuna spouses wengine mpaka uwaambie.
Mpaka uwaambie.
Usipowaambia hakuna vile atafanya. Ni kama vile useme uko na shida nyumbani na pesa ndo kama hivyo hakuna.
Yeah.
Usipomwambia, yeye atajua kila kitu kiko sawa.
Ndio. Ehe, na pia hata si katika ndoa peke yake. These are the laws of communication that you need to speak your mind. Speak. Afadhali uniambie mimi nahitaji msaada, I feel overwhelmed ndani ya nyumba, please I need help, rather than keeping quiet. How am I supposed to know?
Mashallah.
All right?
Shukran sana Inti.
Afwan, afwan.
Acha tuende mapumziko, tukirudi tutaendelea zaidi na awamu ya pili.
Okay. Inshallah khair.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa dada yetu Intifadha Bashir ambaye ametuelezea masuala mengi kuhusiana na kanuni za mapenzi na ndoa. Katika ndoa kuna, kabla hujaingia katika ndoa kuna kanuni zake na lazima uweze kuzifahamu wewe kama mpenzi mtazamaji ama kama mwanamwali ama mwanamume ambaye mnatafuta ndoa. Na mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Na mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza dada yetu Intifadha ameweza kuongea mengi na mengi zaidi kuhusiana na kanuni za mapenzi na ndoa, na katika awamu ya pili ataendelea kutuelezea zaidi kanuni zingine ni zipi tuweze kuzifahamu. Najua kanuni ni nyingi mpenzi mtazamaji, ambazo wewe pia unapaswa kujua na kufahamu.
Yeah.
Na kwa leo dada Intifadha ataweza kutuelezea kwa uchache ambayo yeye anaelewa na mengine natumai mpenzi mtazamaji tutaweza pia kuyatafuta sisi wenyewe. Naam, kurudi kwako.
Bismillahirrahmanirrahim. Na umesema vizuri kuwa kanuni ni nyingi na pia zinatofautiana.
Naam. Ndiyo. Kweli.
Labda kuna kanuni ambayo mimi nitaisema hujawahi kuisikia na kuna ile ambayo wewe unayo ambayo mimi sijawahi kuisikia.
Naam.
So we are all right.
Ndiyo.
Okay? Okay, nyingine ni if you desire marriage, act and behave as such.
Kweli.
Kuna watu kabisa mtu akamwambia mimi natamani kuoa, lakini lifestyle yake haiendani kabisa.
Lakini sasa
You know, kabisa mpaka unakuta mtu anakwambia, "Ay, dada Intifadha, naomba unisaidie kutafuta mchumba." Unatafuta mwanamke wa kumuoa nini? Na leo uko tayari kuoa kweli? Kwa sababu hata hujatulia, hauna hata dalili. Mtu anakwambia, "Ah bana, nitatulia nikishaoa." No, it has to start now. Kwa sababu sasa hivi ndio mtu ameweka ile binoculars anakutizama. Kwa hiyo ikiwa tayari umeshaamua unataka kuoa, unataka kuolewa, kuna mambo inabidi unaanza kuyaacha sasa. Kwa sababu obviously now before hata mtu akutafute ataanza kuuliza, "Hey, Haifa ni hulka zake ziko vipi?"
Ndiyo.
Au kama ni wa kiume ako na kazi, how is his social life, nani nani.
Naam.
Sasa wewe unaishi kibachela sana yani, alafu una desire kuwa mume wa mtu au mke wa mtu. It doesn't work like that.
Kweli.
You have to tone down and start preparing yourself for the bigger roles.
Ndiyo, kwa sababu ndoa si kitu rahisi.
Si kitu rahisi.
Inataka subra. Si kitu rahisi na si kitu kigumu.
Yes.
Inataka subra na kila mtu ana ndoa yake.
Ndio, na inataka preparation ya hali ya juu, hali ya juu kabisa.
Kweli. Ni wengi ambao hawajui, ndio maana utakuta wanaambiwa haswa watu wajue misingi ya ndoa ni nini.
Ndio.
Ndio maana mtu ukifahamu misingi ya ndoa, maana hata kule mbele itakupa kule urahisi, maana utajua, na kama ulivyosema katika awamu ya kwanza kuhusiana juu ya mwanamume ana dini ama mwanamke ana dini, ni kwamba misingi ya ndoa itakuregesha kwa dini, hichi kitu ninachokifanya mimi ni sahihi ama si sahihi.
Yes. Ndio. Kule kule nyuma.
Naam.
Exactly. Okay, kingine ni you must not marry out of lust. Kwa sababu kuna love na kuna lust.
Na hicho ni kitu ambacho watu wengi siku hizi ndo wanafanya.
Yes. Na majuto tunayaona.
Mtu haoi kabisa. Mtu haoi sababu ana mapenzi na mtu, ni kwa sababu ya matamanio.
Ndio. Ya matamanio.
Naam.
Na matamanio yanaisha, Haifa. Kwa sababu pia ndani ya ndoa, wacha nikwambie, Hata yanayofanya okay, miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya ndoa zinakuwa imara ni mapenzi, lakini pia si mapenzi peke yake, kwa sababu kuna time inafika pia unakuwa that love maybe it's not there, lakini kuna mambo ambayo bado yanawabind pamoja, na especially akhlaq.
Yanaisha. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mi nakwambia, the kindness and respect that you have towards a person. I always say this, it is very easy for you to fall in love with somebody who treats you well, who respects you, who values you.
Kweli. Kweli.
Hata kama hauna mapenzi, but unaweza ukaishi na huyu mtu.
Kweli.
Rather than mtu unampenda Haifa, lakini huyu mtu anakudisrespect, this person doesn't value you, you get?
Hakuheshimu.
So katika ndoa pia, lust and love is the same.
Kweli.
Love ina nourish marriage, but it's not the only component ya kufanya marriage ina last. Now imagine sasa mtu umeingia kwa sababu ya matamanio tu.
Kweli.
Matamanio ni sekta ndogo, dot dot na sekunde.
Inamalizika hata na sekunde. Inaisha.
Alafu kuna watu wote, okay, maybe we're not even going to go deep down into maybe the physical or intimacy, but mtu anakupenda kwa sababu ya umbo lako lilivyo.
Naam.
We know that people manipulate these things. What you see is not what you get. Unafika kule ndani, you're disappointed, kwa kumeendaje?
Exactly.
Huyu msichana alikuwa mrembo with
Na wanawake siku hizi vitu vinatokea katika mitandao, wataka kujaribu.
Exactly. Unafika ndani ya nyumba siku mbili tatu unashangaa, kwani vipi?
Vipi? Mbona huyu ulodhania?
Kumeendaje? Exactly.
No.
So because you're getting married for the wrong reasons, right?
Kweli.
Another thing ni do not marry out of sympathy or pity. Kuna mtu atakuja kwako akwambia, Haifa, mimi nimekuwa na maisha magumu sana, sina pa kwenda, sijui nini nini nini. Wewe kwa sababu ya huruma yako unamuoa mtu. Kunao ambao maybe circumstances kama hizi zinawaleta pamoja na ni watu ambao wanajitambua, marriage inaweza ikathrive.
Ndiyo. Kweli.
Lakini pia kumbuka, attraction pia is very very important. Ile understanding between the two of you is very very important. Lakini just out of mere sympathy and pity out of a person.
Maana kuna mtu atakwambia mimi mwenyewe, mfano sasa wakati imefika wamekosana. Wakati imefika wamekosana. Unakuta sasa ule aliyomuoa kwa sababu mimi ni sympathy. Wewe kwanza nimekuwa na huruma alafu bado unanifanyia hivi.
Exactly. It's okay, Jelly, it's true. Kwa sababu ipo somewhere kwenye subconscious huko nyuma.
Very bad.
Ama pia unakuwa unaoa mtu out of sympathy and then mumeingia katika ndoa, then the marriage is not working, but unaanza kujiuliza, huu nikimwacha ataenda wapi?
Ehe.
Umeelewa? Au hata yeye pia anajiambia, mimi kule nilikotoka sina kwa kwenda, nimetoka kwetu, labda nimetoroka kwetu, and this man is maltreating me, but I have to stay because I don't have anywhere else to go.
Ama tu mtu anakuoa kwa sababu umeona huyu kweli anatamani ndoa sana huyu. Acha mimi nimuhifadhi. Kutojua ndoa pia ina kila kitu chake, kwa sababu si kitu cha mchezo.
Lakini pia kuhifadhiwa ni kitu kizuri, lakini pia angalia, is that the only reason?
Ehe.
Unajua pia, okay, unaweza kuja ukaniambia, ah, Haifa ama Intifadha, nimeona maskini unatamani kuolewa. Nikamwambia eh, natamani kuolewa. Na tukakaa tukapanga maisha yetu na nikaangalia akhlaki yako ikoje, reasoning yako ikoje, do you have vision na nini na nini, ikawa tukaingiliana na tukaoana.
Kweli.
Lakini si ile unaniona pale Intifadha nimekaa miaka mingi sijaolewa, and then wewe unaona you're the superman to come and save me from my, we enter there for wrong, wrong reason.
The savior. Kweli.
Na unakuta it is so sad when people say this. You meet the love of your life after marriage. Why do you think these things happen?
Hebu tuelezee.
Because you got married for the wrong reason. You got married because of lust. Unafika pale unaona huyu mke wangu, she's not the what I wanted. Then unaanza kuona nje kuna the type of person you wanted. Kwa hiyo unakuta the love now is no longer in the house, it's outside.
Utakuta wengi wanasema, hata ukiangalia mashekhe walikuwa wakiongea masala mengi kuhusiana na hii love, wanakuambia mapenzi huja baada ya ndoa wala si kabla ya ndoa.
Okay, inategemea mtu anaiangalia katika angle ipi. Kwa sababu kumbuka, kabla ya ndoa mapenzi yapo, lakini very shallow because I know very little about you. So ile attraction, tuseme mostly before marriage is the attraction, and because of these hormones and we have all these feelings that we have that hatujazitoa na nini na nini, so tunakuwa tunavutana.
Kweli.
But after marriage sasa we are able to take care of these desires that we have, and then now I start seeing the real you. Now, from now seeing the real you, Na unaanza kujiuliza, okay, the real you, is it making me come closer to you or farther away from you? Now I think now that's where you start sasa deciding that, by the way, huyu ndo wangu sasa. Nimeona uzuri wake, nimeona ubaya wake, nimeweka kwenye scale na naona nitapambana naye.
Kwa mizani. Ndiyo.
Now that is where now the love is. You decide to get married to this person, but now you decide to stay married after marriage. Sababu hii inakuja baada ya ndoa, ndo unakaa unaona kweli. Sababu kwa mfano unakuta watu wamekuwa na matatizo, wanapeleka mbele ya shehe ama mbele ya familia.
Kweli.
Unasema mimi mume wangu yuko hivi na hivi, watu wanashtuka. Eh?
Yule tunayemjua sisi.
Intifada? Hapana bana, uongo, unamsingizia. Okay, labda tutasema familia kwa sababu wanatujua sote, sawa. Lakini marafiki, unakuta mitandaoni huko watu wanasema but Intifada alikuwa anakaa msichana mzuri. Hapana, hatuamini. No, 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 huyu ameekelewa. But mimi ndo naishi na wewe, mimi ndo nakujua.
Ndo nakujua.
Kwa hiyo mapenzi yana ndo yako pale sasa. Na unasema mimi huyu ni kichwa ngumu, huyu kichwa ngumu wangu. Mpoa wangu ni kichwa ngumu, lakini ndo wangu sasa.
Namjua mimi.
Nimeamua tunasonga nalo nalo.
Maana ni kama ushakubali kwamba ana mapungufu yake na mimi nina yangu.
Ana mapungufu.
Kama yeye anaweza kuvumilia yangu, basi na mimi nitavumilia yake.
Exactly. Basi ndo hivyo.
No.
Of which kuna characters zingine ambazo zingeonekana kabla ya ndoa hatungeoana. Na kuna mengi sana katika uchumba watu hawaoni.
Kweli.
Kwa mfano, pate tu nini rahisi tu. Kwa mfano kama hujawahi kuishi na huyu mchumba wako ndani ya nyumba moja, haujui kama huyu mtu huwa anang'orota.
Ndiyo. Kweli.
Hujui kama huyu mtu huwa ana sleepwalk.
Kweli.
Hujui usafi wake ukoje, kama huwa anaoga ama haogi.
Naam.
Kwa sababu mkiwa katika uchumba mko na specific time ya kukutana.
Kweli.
Una Haifa Jumamosi vipi? Ah, tutakutana baada ya kazi. Nakuja amepiga shave yake marashi safi.
Ah, wajuaje kama ameoga?
Exactly. Lakini katika ndoa sasa ndo unashangaa wewe mwisho ulioga lini? Uchafu wake ukoje? Anakula sahani, amekaa hapo, viatu, socks, sijui nini nini. Sasa pale ndo utaamua kweli, ai jamani, this is what I have to deal with for the rest of my life.
Naam. Naam.
No, sasa unaangalia katika labda bado ni mchafu, is very disorganized, lakini ana akhlaq nzuri, ana nini, unasema ni sawa, nitaishi naye.
Acha tuende naye.
Wacha tu tuendelee. Lakini haya ungeaona kabla huku nyuma. You see?
Ungesurrender.
Exactly. Another thing ni do not be manipulated through matchmaking. Unakuta sasa ndio familia zimekutana, sasa mtu anakuja, Haifa, labda umekuwa na familia ama jirani ambao wamekupenda, and then mtu anakuambia, Haifa jamani, kwa nini tusikuozeshe Jafar ama tukuozeshe mtu fulani?
Washakuplania tayari.
Yani, na wewe kwa sababu unasema watu sasa unakuta, by the way, familia nzuri sana. Ai, lakini wewe unamwangalia Jafar hivi unasema ndio Jafar ni mzuri, lakini I'm not attracted to him.
Exactly.
Lakini kuna ile sasa unaanza kufeel, kwa sababu mamangu ameongea sana kumuhusu huyu wameongea sana, wacha tu, wacha tu.
Ama familia wameongea.
Okay? Na uzuri ama beauty ya Islam ni you have a choice. Sisi si, dini yetu haitubebi baby tu.
Mwanamke amepewa hiari ya kuchagua.
Amepewa jukumu kabisa ya kuchagua that I do not want this.
Kabisa.
It is upon your rights to say, mom, ndio sikatai, he's a good guy, or she's a good girl, she comes from a very good family, but no, my preferences are different.
Naam. Kweli.
Lakini kuna watu ambao maskini hawawezi kujitoa katika circumstance kama ile. Nitakupa mfano hai. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa namjua, alikuwa anasoma Hausa, mimi nilikuwa secondary, but we were very good friends.
Naam.
Ikafika pahali sasa amekuja kuchumbiwa. Amepata mtu mzuri, amemchumbia na nini na nini, but unfortunately she said no because yeye alichumbiwa akiwa mdogo. Una imagine wazazi wako wamekuchumbia wewe kwa familia fulani, yani ushakuwa mtu wa fulani tangu ukiwa mdogo, na huyu mwanaume alishaoa mke wa kwanza, kwa hiyo huyu msichana anakuja kuwa mke wa pili, lakini kwa sababu ni ahadi ilikuwepo tangu kitambo kati ya familia mbili, she got married to this guy.
Ilikuwa Ndiyo.
Yani alishindwa kabisa kujitoa katika ile. She was manipulated towards that, which is so wrong in so many levels.
Very bad.
Yeah. Kingine ni do not be prophesized to get to be with someone. Especially, I don't know if it also happens kwa upande wetu wa Kiislamu, lakini it happens so much on our Christians, on the Christian side.
Naam.
Mtu anakwambia, mhubiri anakwambia nimetumiwa wahi, eh? Nimeonyeshwa Mungu amesema.
Wewe unafaa kuolewa na fulani.
Exactly. Mungu ameunganisha. Kuna nini show moja nilikuwa naona ya Lynn Ngugi. These ladies were, ilikuwa Confessions of a Pastor's Wife. So alikuwa anasema vile yeye na mume wake walikutanishwa.
Ndiyo.
Walienda tu, she was in a choir.
Naam.
Wakakutana na huyu mwanaume siku ya kwanza, and then the second day this guy is saying that Mungu amenituma kwako, that wewe ndio mke wangu. Naye pastor akaingilia akasema, "Yes, hata mimi pia naona you guys are going to make a very good couple." And this girl ended up with making the biggest mistake of her life because she married somebody hakuwa anamjua, lakini in her belief that ni pastor amemwambia,
Basi kila kitu kitakuwa sawa.
yameenda yameenda. Mengine ya mwisho ni out of pressure, peer pressure, oh, you're getting old, oh, sijui nini nini inaenda, ho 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 ho,
Miaka inaenda, utazeekea kwenu.
utazeekea kwenu, sijui nini. Although mimi si support watu kukataa kuolewa ama kuoa kwa sababu ambazo hazina msingi.
No. Kweli.
Siseme tu ati I have time, sijui nini. No, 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 no.
Kwa sababu ukiangalia wanawake wengi sasa hivi watakwambia pressure ya kuolewa sina, bado muda uko.
Yeah.
Wewe ni mwanamke, muda unaenda. Na muda unaenda, yani in a sense ya kwamba wajua wengi wako na ile mentality ya kwamba time iko, alafu sasa wanawake wengine siku hizi yani wengi wanasema me as long as I'm independent. Wengine wanakuambia sioni need ya kuwa na mwanamume. Utamuadvise vipi mtu kama huyo?
Kwa yule ambaye anasema hana need ya kuwa na mwanaume, that's a special case. Huyo anahitaji therapy because ni nini kilikufanya mpaka unahitaji hauhitaji mwanaume? Because naturally the way we are built, we need each other. A man needs a woman, a woman needs a man.
Kweli.
So kusema you do not need a man, under which capacity?
Ndiyo.
Maybe you do not need a man to help you financially because you can take care of that. Lakini kuna needs ambazo zina go beyond that.
Kweli.
Kuna ile companionship, ndio we ni rafiki yangu Haifa, lakini mume wangu urafiki wake kwangu ni tofauti.
Kweli.
Kuna needs biologically that need to be met by a man. So ukisema you do not need a man, I don't even understand you, you know?
No.
Haya, okay, tuseme mtu anasema bado I have time.
Ndiyo.
Okay, time is not limited kwa sababu time is there unless Allah decides now time yako imeisha.
Kweli.
Uzuri ni Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajua muda wako duniani ni kiasi gani.
Hakika.
Lakini pia uangalie una postpone hii marriage kwa sababu gani? Kwa sababu of course ukiwa very young still you're energetic.
Ndiyo.
You have, bado hujazeeka. Kuna mambo mengi unaweza kuyafanya ukiwa, yani utaenjoy marriage sana when you're young. Challenges utaweza kuzitackle because you're young.
Ndiyo.
Old age comes with so much. Kwanza physically. Physically ukizeeka kila pahali kuna, kwanza ukisha hit 30 tu, miguu inaanza kuuma, joints, kila pahali inaanza kuuma.
Kweli. Kweli. Kabisa. Kabisa.
Haya, pia katika kwa mwanamke sisi egg reserve zetu unfortunately zinaenda, although that's another topic for another day, but pia hizo ni factors to consider, because if you're considering to either have children, then these are things that you need to put into consideration, that time is also of essence, unless you go and freeze your eggs kama you are in capacity to do that, then well and good.
Kweli. Ndiyo. Ndiyo. Exactly. Ndiyo. Ndiyo.
Na but if you're really planning, kwanza kuna watu ambao Haifa, mtu anapata kabisa watu wanamchumbia na she totally just refuses. She's just being picky for no specific reason. Kuna ule ambaye ndio utaangalia red flags, unaona huyu hapana. Na pia kuna ile unaenda for advice, kwa sababu we are not perfect.
Kweli.
Hakuna ule ambaye anapatana wakiwa perfect.
Kabisa.
Lakini pia you need to balance. Ukae ukijua pia wewe uko na shortcomings zako na yule pia anakuja na shortcomings zake.
Ndiyo.
Unaangalia hizi shortcomings, can I live with them? Okay, they are going to be difficult, but at what capacity can I live with them? Lakini ukisema me I'm waiting for Mr. Right, that Mr. Right will never come. And marriage is a risk. Tulirudi pale pale nyuma tukasema no, nobody knows ni nini. Yani unaingia tu na ile kwa kutawakal. Na Mwenyezi Mungu, mimi na ulisema tuoe na tuoane na kuwa ni ibada, basi mimi natawakal katika hii ibada ambayo umetu insist tuingie.
Ndiyo. Ndiyo.
Sijui kule mbele kukoje.
Ndiyo.
Kunaweza nikaingia mambo yakawa sawa, au nikaingia mambo yakawa sio sawa. Kwa hiyo ingia ujue kunaendaje. Na siku hizi alhamdulillah tunazo option, na ni vizuri turudie pale pale kuwa in case a marriage does not work, you can always seek divorce. Now on that note, naweza tu kusema that inshallah we are planning a session with Sheikh whereby tutadiscuss in depth mambo ya talaka na ahkam za ndoa, so that tupate ile perspective ya dini inasema nini kuhusiana na talaka na kuhusiana na ndoa na jinsi gani tuiende, kwa sababu masala ambayo sisi tumekuwa tunazungumzia hatujaingia sana katika dini, na najua maswali yapo mengi sana watu wanauliza kuhusiana na dini, lakini I think itakuwa we will be in a better place if we have somebody who is more knowledgeable on the Islamic perspective of things.
Inshallah. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Naam. Kweli.
Atuweze kutueleza zaidi inshallah.
Shukran sana dada Intifadha kwa kuwa nasi katika kipindi hiki.
Afwan, afwan, afwan. Yeah, alhamdulillah.
Umeweza kuelezea mengi kuhusiana na kanuni za mapenzi na alhamdulillah.
Yeah, it's been nice, honestly. We enjoy session ya leo.
Ni session ambayo mashallah ina mafunzo na ina mafunzo zaidi kwa wale ambao pia hawajaingia katika ndoa na wale ambao pia wako katika ndoa wajue nini cha kufuata na kitu ambacho kitawafaidi.
Alhamdulillah. Yeah, kweli. Kabisa, kabisa. Ndio. Ndio, alhamdulillah.
Shukran sana.
Afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili umeweza kufaidika na dada yetu Intifadha, mawaidha yake mazuri na mambo mengi ambayo ameweza kutuelezea katika awamu ya kwanza na hii ya pili tunapomalizia. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukuambia maasalam.
Maasalam.